Nilipokuwa mdogo, mnafahamu nilikuwa Muislamu. Kama mtoto wa Kiislamu, na nimeanza kwenda madrasa nikiwa na miaka 3. Kwa hiyo mimi sikuwa na nasara, nasara yangu ilikuwa ni madrasa. Lugha ya kwanza kujua kuandika ilikuwa ni Kiarabu. Na lugha ya kwanza ya kigeni kujifunza ilikuwa ni Kiarabu pia. Kwa nilifundishwa, nilikuwa ninafahamu kwamba ina dini inda Allahi al-Islam. Dini ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kwa wengine wote nilikuwa naona wamepotea. Kwa hiyo kuwepo kwa kanisa kwangu nilikuwa naona ni kama njia ya kufanya watu wazidi kupotea zaidi. Kwa nikiwa bado mdogo nilikuwa naenda na mawe yangu na vijana wenzangu, kama watu wako kanisani mimi napiga mawe kwenye bati. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapiga mawe, natoka kanisa hili, kama hasa kwenye mikesha kama ya Pasaka na Krismasi, tunatoka jengo hili tunahamia kanisa lingine, tunapiga mawe. Tukianza wametoka nje kututafuta, tunahamia kwingine. Sema makafiri hawa lazima waondoke hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikawaambia nilipokuwa sekondari jinsi ambavyo rafiki yangu mmoja alinikaribisha kwenda kwenye mkutano wa Injili. Nifupishe habari hii. Mhubiri alikuwa ni Mzee Kulola. Nikafika kwenye ule mkutano, Mzee Kulola yuko anaihubiri Injili. Wakati Injili inahubiriwa, watu wakaanza kutoa shuhuda, halafu mzee akaanza kufanya maombezi. Alipoanza maombezi, mahala pale kukawa kama kumechafuka chafuka. Watu wanadondoshwa na mapepo, wanabebwa. Yule mzee anasema toka, mwache, toka, mwache. Nikaona maajabu kweli kweli. Nilikuwa sijawahi kuona maisha yangu yote. Kumbe lile kanisa nilikuwa nalipiga mawe zamani, na wenyewe wanafanya hivyo hivyo. Lakini nikashangaa, nikasema ni mambo gani haya yanafanyika hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni mambo gani yanafanyika hapa? Kwa sababu familia yetu ilikuwa imefungwa na majini. Karibu kila mwanamke kwenye familia yetu alikuwa na jini. Na yale majini yalikuwa yanatusumbua masharti kila siku. Tulikuwa tunateswa sana na yale mapepo. Ile siku sikufanyika kuwa Mkristo. Lakini baadaye nilienda likizo. Nikamwambia baba, nilihudhuria mkutano wa Kristo. Yaani haya majini yanatusumbua humu ndani. Wao wanasema tu toka, mwache, toka, mwache. Halafu yanaondoka, yani wanayafokea tu, wanayafokea tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Baba akaniambia ndiyo, siku moja moja Mungu anawasikiliza hao makafiri. Haleluya. Akaniongezea na yeye ushuhuda. Akasema hata mimi zamani mjomba wangu aliumwa sana, akawa mahututi, amepooza. Tukambeba tukampeleka kwa bwana mmoja anaitwa Matete, sijui mwinjilisti yuko kule. Huyo mzee Matete nikaja baadaye kumfahamu na nikafanya kazi baadaye chini yake nilipookoka. Akasema yule bwana tulipomfikisha mjomba, tumembeba kwenye machela. Yule bwana akamwangalia mjomba, akaweka mkono, akasema mwache. Mjomba akaanza kutikisa miguu kidogo, akafunguliwa, akasimama, akarudi nyumbani anatembea mwenyewe. Nikamwambia baba, inaonekana Mungu wao jamaa ana nguvu sana. Anasema hapana, Mungu ni mmoja na dini yake ni hii dini yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Lakini kutoka pale sijampa Yesu maisha yangu, lile neno lilikaa moyoni mwangu. Nikaanza kuwa na njaa ya neno la Mungu. Nikasema acha nilitafutie mwenyewe ukweli huu ukoje. Nikaanza kuwa nasoma Biblia. Wakati fulani nilikuwa nasoma kuanzia asubuhi mpaka jioni, mpaka najisahau mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini siku moja rafiki, nilifika njia panda. Nikasema sina shaka kabisa, ina dini inda Allahi al-Islam. Dini ya kweli kabisa ni Uislamu. Hilo sina shaka. Lakini hapa nilipofika ninaona pia kwamba Mungu ana mpango mwingine wa kuwaokoa wanadamu.
Jioni moja nakumbuka nilipiga magoti nikasema, Mungu, kama nitabaki kuwa katika dini hii na kumbe sio mpango wako wa kuwaokoa wanadamu, halafu nitasimama mbele ya hukumu, halafu utanihukumu kwenda jehanamu. Nikasema utakuwa hujanitendea haki, kwa sababu mimi nimezaliwa Afrika, Ukristo umeletwa na wazungu na Uislamu umeletwa na Waarabu. Yote yamenikuta mimi niko Afrika. Nitajuaje kwamba njia sahihi ni ipi na isiyo sahihi ni ipi? Nitajuaje? Ukinipeleka jehanamu, Mungu, utakuwa umenionea. Nikasema kama ni kweli wewe ndiye uliyeumba mbingu na nchi na ndiye uliyeniumba mimi, ambaye ninaweza kujieleza namna hii mbele yako, bila shaka na wewe unaweza kujieleza kuliko mimi. Ongea sasa Mungu, sema nami usiku wa leo nielewe njia sahihi ni ipi. Mnasemaje? Silikuwa ni sala nzuri hiyo? Lakini baadaye nikasema mbona nimeanza kusali kama Mkristo? Nikakurupuka pale chini nikaenda nikalala. Ndoto niliyoota usiku ule ndio iliyobadilisha maisha yangu. Haleluya. Kwa sababu ni kweli Mungu anaongea hata sasa. Kwa hiyo hata katika uamsho huu wa kwanza wa mwanadamu ambaye alikuwa